Ni vipi ndugu yangu?
Fresh kwema?
Uko vizuri?
Fresh kabisa. Umemwona Chama? Umemwona Chama?
Leo ni Chama Chama Chama.
Au macho yako unaona kama mimi?
Leo ni Chama tu, Chama Chama.
Ya, assist 4 goli 1 sio jambo dogo kwenye mechi ya heavyweight ya namna hiyo. Kwa sababu wewe unaweza ukaiona labda ni mechi ndogo kwa sababu wa Burundi ni dhaifu. Sio dhaifu wale. Wale wameshinda kitu kwenye ligi yao, ndio maana wamepata uwakilishi kuja kwenye ligi ya mabingwa. Nadhani huu ndio mwendelezo wa Chama. Walivyokuwa wanasema si Chama mchezaji mdogo, Chama sio mchezaji wa mechi kubwa, Chama sijui Yanga yupo tu kwa sababu anamalizia soka lake. Chama kawajibu kiwanjani. Always class.
Hajamaliza soka eh?
Class ndugu yangu is permanent. Form is temporary. Chama mimi alivyokuwa anacheza mimi sikudhani kama ni Chama ambaye amedrop, ila ni Chama ambaye alikuwa anaitafuta fomu yake. Ameipata, ndo mambo kama haya. Yaani haya magoli wamefungwa wa Burundi, lakini zile assist za Chama zilikuwa zinauma kuliko hata wafungaji waliokuwa wanafunga magoli.
Acha utani.
Zinauma vibaya mno. Zinauma, yani uzuri Chama saizi hawaumizi tu mashabiki wa upande fulani. Saizi Chama anawaumiza Simba, anawaumiza wachambuzi. Kuna mchambuzi mmoja alisema Chama ni mchezaji wa daraja C, taarifa zake mnazo. Kuna mwingine alisema Chama ameisha, kuna mwingine alisema sijui Chama atakuwa kurudi Simba. Lakini tukatulia tukawaambia utakuja muda ambao miguu ya Chama itazungumza. Ndio Chama yule aliyokuwa mule ndani. Yaani unajua na yule Gamondi naye ana huruma kabisa. Ushapata magoli mawili, aggregate tayari ipo 6, anamuingiza Dube ndugu yangu, anamuingiza Max Nzengeli, anamuingiza Mudathiri, ana roho ya kikatili vibaya mno. Yaani ni yule mtu ambaye hariziki. Yaani saizi naanza kumuelewa kwa nini anaupenda mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta.
Unataka mwenyewe?
Ah, mtoto kauta kaswa. Yani kauta kaswa. Mimi nadhani tusubiri kuanza kuipekua pekua hii Yanga katika hatua ya makundi. Hawa wapinzani wanaoletwa hapa kabla ya kwenda makundi hawa wanaonewa tu. Makundi pale sasa ndo tutaanza kuichambua vizuri. Ya mechi ya leo hauchambui, utakuwa unachambua magoli kwa sababu mkikaa kidogo mmefunga, mkikaa kidogo mmekosa goli. Watu mpaka wachezaji wao wa ndani wameamua kuwa magolikipa ndugu yangu. Niambie ndugu yangu. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu Zai. Mimi nilijua tu haya yatatokea. Ndio maana juzi nilikuwa nakwambia zile hela ambazo Okra anatudai tunakuja kuzikusanya kwenye hii mechi. Wewe umeziona zile hela za mama? Goli 6 ukijumlisha goli 4 zilizopita. Sasa hapo tuna milioni 50. Okra sio anatudai milioni 45 ile, na bado tunabakiwa na chenchi ya kunywa supu. Yaani tukijisikia saa hizi kesho tuandae event ya supu Jangwani, tunaamua. Kwa hiyo nadhani tukutane, mimi nadhani kwenye mechi ya ligi Kaitaba Stadium pale Bukoba, tutakuwa na mengi ya kuyaongelea. Kwa sababu kuna watu saa hizi wanapishana kwenye msimamo wa ligi. Fulani akiwa saa 6 wa kwanza, saa 7 anakuwa mwingine. Kesho utashangaa kuna mwingine anaongoza ligi. Lakini nikuhakikishie kwamba Yanga tutapoanza kuicheza hii ligi pale juu tutakaa na hatutatoka kabisa. Kwa hiyo tusubiri tuone nini kinafuata kwenye ligi kuu.
Shukrani sana.
Shukrani.